Kwa majina naitwa Wakili Susan Boto. Leo niko hapa naongelea habari ya mali za ndoa. Mali za ndoa zimegawanyika mara tatu. Kuna mali kabla ya ndoa, mali wakati wa ndoa na mgawanyo wa mali wakati wa talaka. Kifungu namba 58 cha sheria ya ndoa ya Tanzania kinaelezea kwamba kila mwanandoa ana haki ya kumiliki mali. Sasa kuna mali ambazo mwanandoa ambazo amezitafuta au alizichuma kabla ya kufunga hiyo ndoa, zile zenye majina yake, zile zinabaki kuwa mali za mwanandoa unless kukiwa na kitu kingine tena. Mfano kama mwanandoa alikuwa na kiwanja chake, lakini baadaye mwanandoa mwingine akamsaidia kujenga kwenye kile kiwanja, kile kiwanja automatic kinakuwa mali ya ndoa, yani kinakuwa mali ya wote wawili, kwa sababu mume au mke naye aliweka mchango wake. Lakini kama ile mali itaendelea kuwa na jina lake na mume hatoweka mchango wote, basi ile mali itaendelea kuwa ya mwanandoa mwenyewe. Alafu kuna mali wakati wa ndoa. Mali wakati wa ndoa ni zile mali ambazo wanandoa wamechuma wote, kama magari, nyumba wamenunua wote. Pia kuna mali wakati wa mgawanyo wa talaka. Katika wakati wanandoa wanatengana, mahakama inaangalia mali ambazo wanandoa wamechuma wote. Kuna mali ambazo wamenunua wote kwa majina yao, na kuna mali ambayo mahakama, sheria inasema kwamba mali ambayo mwanandoa ameiandika kwa jina lake ni mali yake mpaka itakavyothibitishwa vingine. Kwa hata kama mali iko kwenye ndoa ni mali, yani ilinunuliwa wakati wa ndoa, lakini iko kwenye jina la mwanandoa mmoja, unless iwe proved kwamba ile ndoa ile mali ni ilikuwa na mchango wa wote wawili, then hiyo mali itabaki kwa mwanandoa mmoja. Sasa wakati wa kugawanywa mali, pia sheria inaongelea ni kwamba si kwamba mchango wa mwanandoa uwe wa kifedha, especially mke. Mke anaweza kawa yuko nyumbani tu, pia ni mchango. Kwa hiyo kwenye mgawanyo wa mali, mahakama itazingatia mchango wa huyo mke kwenye nyumbani. Kwa hiyo mama wa nyumbani tu pia ni mchango kwenye ndoa. Kwa hiyo kwenye mchango sio lazima iwe mali, hata hali. Pia kwenye mgawanyo wa mali kwenye talaka, huwa mahakama huwa inaangalia hivyo na sheria ndio ina provide. Kuna watu huwa mara nyingi watu wanachanganya kwenye mali za ndoa. Mtoto hana haki kwenye mali ya ndoa unless mwanandoa mmoja amefariki. Lakini kama wanandoa wote wako hai, basi zile mali zote ni za wanandoa, sio za watoto. Kwa mpaka mwanandoa mmoja amefariki ndo watoto wana haki kwenye mali za yule mwanandoa aliofariki. Kwa wakati wa mgawanyo wa mali kwenye talaka, mtoto hana haki. Mahakama inaangalia mchango wa wale wanandoa tu. Ila sana sana wataangalia kama mazingira ya wale watoto. Yaani katika kugawanya mali watazingatia mazingira mazuri ya watoto. Kuna mazingira ambayo wazazi wametalakiana na watoto wapo. Kwenye kugawanywa mali, mahakama itagawanywa mali kwa wanandoa, sio kwa watoto. Watoto hawana portion yoyote kwenye hizo mali. Sana sana mahakama itaangalia yule ambaye yule ambaye atakuwa atapewa custody ya watoto, atakuwa atapewa uangalizi wa watoto, mahakama itaconsider ile hali, environment na kila kitu sahihi kwa watoto. Yaani mazingira mazuri kwa watoto, ila watoto hawana haki yoyote kwenye mgawanyo wa mali za wanandoa. Sasa kuna kuwaga na changamoto ambazo zinajitokeza wakati wa mgawanyo wa mali kipindi cha talaka. Kuna changamoto zingine ambazo unakuta mwanandoa anaacha kabisa mali zake, especially wale ambao wameishi kama mke na mume kwa miaka mingi, lakini hawakubarikiwa kufunga ndoa ya aina yoyote. Kwa wanawake mara nyingi huwaga wanaondoka tu, wanaacha hata kama kuna mali amezichuma, anaona kabisa kama Yeye haja, kwa sababu hana kile cheti cha ndoa, kwa anaziacha zile mali zake. Lakini mahakama huwa haiachi mtu. Kwenye mgawanyo wa mali unaweza, kwa sababu wewe huna ndoa, kwa hiyo huwezi kuomba talaka. Utaomba mgawanyo wa mali na kama kuna watoto utaomba custody of children. Kwa hiyo sheria pale itazingatia mchango wako. Kuna kitu kinaitwa presumption of marriage. Nyinyi mmekaa miaka 10 na jamii yote na society walikuwa wanaona kabisa kama nyinyi mnakaa kama wanandoa. Kwa hiyo pale unapata haki yako. Changamoto nyingine ni kwa wale wanandoa ambao kuna mume na wake wengi. Sheria ina provide kwamba mali yoyote, kifungu namba 57, wake kama wako wawili, watatu, wana haki sawa kwenye mgawanyo wa mali kipindi cha talaka au kipindi cha kifo. Kwa hiyo kwenye mgawanyo wa mali kipindi cha talaka huwaga kuna changamoto kama kukiwa na mke zaidi ya mmoja. Na mara nyingi unakuta mtu anakosa haki yake kwa sababu anaona mimi nimeolewa hapa, nimekuta kuna wake, kuna nini, hata kama amechuma lakini anaona tu aondoke akaanze maisha mapya huko. Mimi naomba nitoe wito kwa watu ambao bado wako wanataka kuingia kwenye ndoa. Kama una properties ni bora uzisecure kabla haujaingia kwenye ndoa, kwa sababu kuna jamii sasa hivi imebadilika. Kuna mtu anaweza akaja akajifanya na mapenzi na wewe, lakini kumbe yeye tu kuna kitu chake anachotaka kukivuna pale. Kwa hiyo kabla hujafunga ndoa uangalie kabisa huyu mtu unayeoana naye ni mtu wa aina gani, ili hizi properties zako ziwe secured. So unajiachia in a way kwamba na yeye anakuja kunufaika kwenye mali ambazo yeye hajachuma.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.